Kuna wakati binadamu unaweza kujikuta ukitamani kupenda, lakini kuna wakati unaweza kujuta kwa nini ulipenda. Hakuna anayechukia furaha pindi inapomwangukia katika himaya yake, lakini je, kila atakaye furaha huipata kwa wakati sahihi? Wakati mwingine binadamu tunahitaji kupata faraja sana. Hakuna kitu kizuri kama unapogundua umpendaye, familia, marafiki wote wapo nyuma yako kukupongeza ama kukusapoti kwa kile ufanyacho. Sikatai, katika mapenzi kuna wasaliti, wezi, waongo na wengine wote wenye kusababisha maumivu. Ila tambua, kati ya wanaume na wanawake, amini kuwa wapo wenye mapenzi ya kweli. Japo kumpata mwenye mapenzi ya dhati ni ngumu, ila tafuta unachokiamini na Mungu atakupa kwa imani yako. Ni vibaya sana kuwahukumu kundi fulani kwa kosa la mtu mmoja. Achana na ule msemo usemao samaki mmoja akioza na wengine wameoza. Kila siku unaanzisha mahusiano mapya, ukiulizwa kwa nini mmeachana, lawama zote kwa waliokuacha kuwa wana tabia mbaya, na unakiri ulikosea kuwa nao. Jitazame kwanza wewe mwenyewe kwa jicho la tatu. Labda kuna sehemu unakosea na bado hujajua. Japo alikuacha au ulimwacha kwa makosa yake, ila na wewe jitathmini, amini kuwa hujakamilika. Tumia angalau dakika 5 kwa kila siku kujitathmini wapi ulikosea kabla hujamnyoshea kidole mwenza wako. Inawezekana wewe ukawa chanzo cha yeye kubadilika. Hakuna aliyeweza kusimama vyema msingi imara na kanuni za mahusiano. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwa sababu ya mabadiliko hayo bila kujijua.